Nimekuja kupiga makoti mbele yenu wana wa Kabras,
Yangu imehit.
kwa sababu mimi sio Mkabarasi.
Unaweza log in hapo ni
Mimi nimezaliwa kwetu Isukha Idakho huko, na kwa hivyo siwezi kumnyima heshima nijigambe kwamba kwa sababu mmenipatia nafasi kidogo ya kuwa senata nianze kumlazimisha bila kumheshimu, kusikia na kukubali vile mnataka kwa by election. Kwa hivyo naanza na jambo la kwanza. Jambo langu la kwanza, ndugu zetu ambao wamesimama na nyinyi ni kutoka Lubao kwenye sisi tunapakana na nyinyi.
Unaweza ni log in account ya mzee ya gavana anatembea.
Nimefika Mandishvang kwenye mnapigana na Wakalenjin, nasikia walio Kabras wanasema kura ya by election, kura ya MP, wote tuungane tupigie Mheshimiwa Seth Panyako awe MP.
Tuache basi the next nini process. Process as in tunaweza kata before Khalwale key points watu waongee, alafu ni log into haraka. Editing ya Eh? Eh? Ni single. No, tunaweka multiple.
Haya, wenye mabango mshukishe, nataka watu wasikie maneno.
Kuna mahali tunaweka multiple kwa setting. Kidogo acha wamalize alafu tutafanya.
This is a very important meeting.
Wacha maliza alafu tutafanya hivyo. No, ataintroduce wase.
Mimi nimesalimu hiyo
Nataka before ishike, introduce wase ingine, acha tufix hiyo.
na ninamuomba nyinyi wote, nyinyi mnatoka West, mpinzani wa Seth Panyako anatoka hapa West vizuri sana.
Alafu tuone tunacheza. Sawa. Hata actually weka Kiasi.
Mimi naheshimu ndugu yangu Indakwa, na ningependa watu wajue kwamba serikali inajua vitu mingi. Kulingana na katiba ya Kenya, mimi ningesimamisha Indakwa asipate nafasi ya kuwania hii kiti kwa sababu hajawacha kiti yake ya MCA. Lakini mimi niliambia mawakili wetu kwamba msiende hiyo safari, kwa sababu I am the chief whip of government and I know President William Ruto anajua kwamba Indakwa atapoteza kiti, ndio hawakumwambia akiuzulu ataanguka na atarudi kiti yake. Mheshimiwa Seth Panyako, you have a unique opportunity ya kuunganisha watu wa Kabras. Nitarudi hapa wakati nitakuwa nikimuonyesha Indakwa kama MCA mwenye anarudi kwa kiti yake after the election. Indakwa, there is no problem with him. Indakwa ni ndugu yetu Mkabras. He has a few weaknesses hapa na pale, lakini walio tunajua hata msichana awe mrembo namna gani hawezi kosa kasoro hapa na pale. Ndakwa, nyinyi mmembariki. Ile siku mlibariki yeye, mlibariki mimi. Mimi mkanifanya MCA, mkafanya Indakwa akawa, mimi mkanifanya senator, mkafanya Indakwa MCA. Mimi nikabarikiwa huko Nairobi nikawa chief whip, Indakwa akabarikiwa akawa minority leader. Indakwa niridhika na hiyo, mimi nimeridhika na yangu. Malulu amelala, wewe endelea na kazi yako mzuri, mimi naendelea na kazi yangu mzuri. Mheshimiwa Seth Panyako ashike kiti ya Moses Malulu Injendi. Bwana Meru, Indakwa asipokubali mambo yangu nitamsema, nitamsema, nitamsema. Indakwa wewe, mwaka ya kwanza nimeleta 17 billion nikapatia Barasa. Mwaka wa pili 17.5 billion nikapatia Barasa. Mwaka wa tatu huu 18.2 billion. Wewe Indakwa na Maina kutoka Butere, leader of majority, wewe Indakwa leader of minority. Ndio nyinyi hukaa watu watatu na Barasa kuamua pesa yenye Khalwale imeleta itaenda wapi. Indakwa, mwaka wa kwanza ulileta Kabarasi, West Kabras ulileta ngapi?
Mwaka ya pili Indakwa West Kabras ulileta ngapi? Mwaka ya tatu Indakwa West Kabras ulileta ngapi? Sasa kama kazi ndogo ya kuwa MCA imekushinda, utafaulu kupigana na wanaume kule Nairobi maneno ya Malava yote kweli? Hiyo ni heshima. Mnipatie nafasi. I keep on training Indakwa. Siku moja atakuwa kuwa MP, na siku yenye Indakwa atakuwa MP itakuja. Hiyo ndio siku wakati huyu Seth Panyako akimaliza kuwa MP, mimi nitakuwa ninaondoka kama gavana. Seth Panyako tutampatia gavana, Ndakwa atakuwa ameiva kuwa MP. Yeye hii mbio anaenda wapi? Vijana, muwe na tabia kama ya kina mama. Shika kitambulisho, nenda ushike kura tarehe 27. Kitu yenye itaamua sio hizi ndege zinaruka, kitu yenye inaamua ni nini? Kura. Mheshimiwa Your Excellency Natembeya, you are a very senior administrator. Unajua siri ya serikali, lakini mpango yenye serikali iko nayo, nimeambiwa kitu ya kwanza, kwa sababu wamejua Seth Panyako wamewashinda serikali, nyinyi mmeanza kusajili majirani wetu kutoka huku Kalenjin, waanze kushika kura, wa transfer ziwe hapa Malava ndio wapige kura. Chairman wa IEBC, sikia vizuri. I am one of the senior most parliamentarians. I warn you, chairman, maneno ya kuhamisha wapigaji kura kutoka huko Nandi, kutoka Uasin Gishu, Wanandi wakuje kupiga hapa kura, uwache. Sasa tumejua ukifanya hivyo utakuwa umeanza kupiganisha Waluhya na Wakalenjin, kitu ambayo sisi hatutaki. Wakalenjin wapige kura kwao, na sisi tupige kura kwetu. Number 2, serikali inapanga kufungua polling stations 18 za bandia. We know, Mheshimiwa Natembeya, we must fight for our people. The 18 polling station ambazo ni za ponoko, za kompyuta. Wewe chairman wa IEBC usijaribu kufungua hizo polling station, utakuwa unaanzisha vita wakati wa kuhesabu kura, kwa sababu ndani ya tallying center mimi nitakuwa hapo, Natembeya atakuwa hapo, Wamalwa atakuwa hapo, Jirongo atakuwa hapo, Waluhya wote watakuwa hapo. Tutakuja hapo, hatutakubali kura ihesabiwe kutoka kwa polling station ambayo sio ile yenye sisi tunajua. Ukijaribu hiyo, Mr. Chairman, ndio itakuwa mwisho wa kuhesabu kura siku hiyo. We will tell you to go away because we want Seth Panyako apate haki yake kama MP kwa by election ya Malava. Bana weru Mirembe, jambo langu la mwisho, nataka mjue maana ya kura ya by election. Wametembea wakimwambia kwamba ati by election ni kuamua vitu mbili. Wanamdanganya ati by election ni ya kuhakikisha kwamba barabara ziendelee kuliko kujengwa. Wamesema hawajasema? Pili, karani ya president anakuja kuchezea akili za Waluhya. Waluhya walitangulia kusoma mbele ya Wakalenjin kitambo sana. Anatudanganya eti mkipiga kura kwa Indakwa eti 2032 Mluhya ndiye atakuwa rais after Ruto. We Faruk, sikia vizuri, sikia vizuri sana. Hey, kama kweli muko na succession plan ya kutengeneza Mluhya awe rais 2032, lazima tuanze kuona ishara ya hiyo mpangilio saa hii. Kama mna mpango ya Mluhya awe rais, how come mtu ambaye anarithi rais anaitwa deputy president? Hamjawahi patia Mudavadi, hamjawahi patia Wetangula, kwa sababu mnajua hao wanaume ni maziwa la. Lazima Kama kuna succession plan ya kusema kwamba Mluya awe president, anapangiwa na President William Ruto, huyo Mluya achukue kazi ya Profesa Kindiki, ndio tujue kweli ni ukweli. Na kwa sababu sisi tunajua hiyo mpangilio haiko, ndio nimeambia huyu George Natembeya, huyu tumekaa na yeye, nimemwambia George, ingawa wewe ni kijana kwangu, umenitangulia kwa sababu tayari umeingia governor 2027. George Natembeya, ujue kwamba hii heshima Waluhya wanakupatia, it is not because you are their boyfriend. No, wanakupatia kwa sababu wakikuangalia, wakiona siasa yako, unakaa kama mtu tukikutuma Nairobi, utahakikisha kwamba Mkalenjin, Mkikuyu, Mjaluo akipata, vile vile Mluya atafanya nini? Atapata. That is why. Na kwa sababu wewe umenitangulia kuwa governor, I give you my blessings. Ikiwa utafika Nairobi, pigania Waluhya, wacha uoga wa Wetangula, wacha uoga wa Mudavadi. Those people, they are too fat, they are too full, they fat all the time and they puke all the time. Valuya! Valuya! Mwakunzunang! Nibenza bana bayayawa. All of them. Kutoka hapa mpaka huko, hapa mpaka kule, wote hawana ajira. Na serikali ya Mheshimiwa Ruto inaajiri watu mchana usiku. Hata wakati wamefanya maneno ya ami hapa juzi, wakabarazi mmechukuliwa wangapi? Hakuna. Na vijana ndio warefu, sura mzuri, wenye misuli. We want to take power in this country so that we give what is due to Luhyas and all. I say this knowing that mimi niko na deni yangu. Mimi ndio nilileta Ruto hapa. Mheshimiwa Ruto, we brought you here through me, not so that Your Excellency watu wenu na vile vile watu wetu ufanye nini? Wasaidie. Mbona unatulazimisha? Hii pesa yenye inatembea kwa magunia imekuwa wapi? Wewe na mimi tulikaa kwa economic caucus. Mimi kama tuko na wewe wawili, barabara itaanzia Ivokolo, itoke Ivokolo ikuje mpaka Nambacha, itoke Nambacha ikuje na Waholo, itoke na Waholo iishie Ikoli kule kwetu Shinyalu. Imekuwaje badala ya kuendelea na blueprint? Barabara yenye unakuja kusimama nayo Mheshimiwa Rais, listen to me, you don't know Luhyaland. Hiyo barabara ndio nimetangaza, unaanzia Malava unaenda Nambacha, ile ya kutoka Ivokolo kuja Shianda. No, you barabara zetu useme asanti for 600,000 votes. Mheshimiwa Natembeya, I feel pain. Ajenda Waluhya wanaenda huko asubuhi, wanasema Wanawake kaeni hapo, bodaboda pale, walemavu. I refuse the Abaluhya to be belittled. Nasikia we are cooks and watchmen because that is the only sector yenye Mluhya akienda Air Force, wapi walio wakienda mnawapakua. That is why of George Natembeya Muluhya son as evidence of the doctor of medicine, Dr. Boni Khalwale. I say these things knowing that Abu Malulu alienda. Nataka George Natembeya makende yako ifure, uwe na nguvu kabisa. I want the little children, Mahali Baba Luhya, msitembee na uoga. All will be well. Mimi Khalwale, mimi ndio nilileta factory ya pili hapa Kabras. Mimi na Soita Tanda nalere factory Manyonje irangwa Butali Sugar Company. Mimi na Soita ndio tulijenga secondary school ya wasichana boarding ya kwanza Kabras, Samiti Center of Excellence, sisi ndio tulijenga. Mimi peke yangu kama Soita Ndalala ndio nimeenda hapa Kakunga, nimejenga ile ghorofa unaona watoto wetu wanasoma hapo ndani. Pumzi hapa huku ni kwetu, shindi sharakala nobombabu gavana ndabukura mukhana mukarasi mulai mwene mulai mwene mulai mwene. Asanteni sana, tuna rali mingi, naomba msikize Natembeya. Natembeya, wewe huyu Seth Panyako akishindwa, mimi huyu Seth Panyako akishindwa, tutakuwa tumetangazia Kenya kwamba Luhyaland hakuna mwanaume, kazi ya kuamua hufanywa na watu kutoka nje. Usikubali, mimi nimekataa, and I thank you for coming. I will give you the privilege you speak, alafu ukaribishe our candidate Mheshimiwa George Natembeya.
Haya, bandu befwe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, mulibalamu. Mimi niko na furaha kubwa sana kufika hapa Kabras leo, na niko na furaha hata zaidi kupata watu wetu mmekuja kwa wingi hivi. Mimi nimekuwa naongea maneno ya jamii yetu, na Mheshimiwa Khalwale ameongezea yale madharau ambayo mnaona hapa kwetu hapa Malava, wakati Mheshimiwa Injendi aage dunia, yale madharau ambayo mmeyaona hapa, hayo ndio yamesema mimi nikasema kwamba hatutakubali tena sisi kuja kuchezewa na watu. Kwa sasa kuna mtu amekuja hapa kila siku ako hapa anaambia Waluhya, pigia huyu kura, pigia huyu kura. Na sisi hatuendi kwao kuwachagulia viongozi. Mbona hawezi kuheshimu sisi?
Kwa sababu kwa miaka mingi, watu wangu, wacha niwaambie, sisi tumeshindwa kupanga siasa yetu. Tumepeleka watu kule mbele, wameenda pale kwenda kulala wasingizi, hawajui ile tabu tuko nayo. Hii umaskini ambayo tuko nayo hapa Western ndio inafanya hata karani wa president anakuja kusomea sisi kama watoto wadogo. Nyinyi mtakubali haya maneno kweli? Hii Malava hii, vile mheshimiwa amesema, is the richest constituency in Western. Nyinyi mnatakana kuwa matajiri, lakini kiwaona nyinyi sio matajiri. Hata ukienda hapo Malava iko bank kweli? Pesa ya Malava inawekwa wapi? Masababu nyinyi mnalima miwa, pesa ya miwa haikuja hapa. Kama pesa ya miwa ingekuwa inakuja hapa, tungekuwa na banka hapa, si ndio? Lakini pesa inabaki kule kule Kakamega, maana wadosi wote wale makateli wako wapi? Mnakubali maneno? Hii Malava nyinyi ni matajiri, muko hata na sub county hospital. Si muko na health center peke yake. Muko na maji. Sasa utajiri yenu ni nini? Kazi yenu ni kufanya kazi, watu wengine wanakula jasho yenu. Ndiposa Natembeya amesema tawe. Tumesemaje? Tumesemaje? Watu wangu, vile mheshimiwa Khalwale amesema, kwa kuamua kupambana na watu, mimi nimeshika kifaru makende na iko na hatari kubwa. Musiposimama na mimi, mimi nitakwisha, si ndio? Lakini hawa jamaa wakijua Natembeya yako na watu, ile safari ya kwenda Canaan tutafika. Tutafika, tutafika. Sisi tutafika hiyo safari, tufike mwisho, watu pia waone Canaan. Mambo ya kuja wanafanya recruitment ya jeshi, na mimi na challenge the leadership of the military in this republic. Mumefanya recruitment, toa hesabu tuone Western wamechukuliwa watu wangapi. Wanaangalia watoto wetu meno, ati meno imeoza. Wanaangalia miguu, wakunende kama kia, si ndio? Sasa kama tunaishi maisha magumu hivi, kama kiaka tamba karien, si lazima ikuweko. Na mimi najua Mwenyezi Mungu anatupenda sisi. Mwenyezi Mungu ametupatia sisi, tuko watu wengi, jamii namba 2 katika taifa la Kenya kwa idadi ya watu. Ile makosa ambayo huwa tunafanya, hatujui kupiga kura. Tunagawa kura kila mahali, wakienda kuhesabu tunakuwa among others. Sasa watu wangu wa Malava, mmepewa jukumu kubwa na Mwenyezi Mungu. Hii story ya Natembeya hii kufaulu Malava, lazima msimame na Natembeya, lazima msimame na Panyako. Tumeelewana? Busieka ni rafiki yangu, kijana wetu. Busieka ni wakili wetu katika county government ya Trans Nzoia, kwa panel yetu. Sisi tutaongea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, aambie Busieka afanye nini? Atoke, si ndio? Ili amwachie Panyako. Hii vita watu yangu nataka msikie mkienda kulala leo, maneno ingia kwa vichwa yenu kwamba by election ya 2027 November hapa Malava tuko na candidate wawili peke yake. Tuko na Gisedi Panyako ambaye yuko hapa na wa pili anaitwa Faruku Kibet, wawili peke yake, hakuna mwingine. Huyo ndio akishinda kura atakuwa anafanyia Faruku kazi. Faruku tangu Malulu Injendi akufe, Faruku amekuwa hapa. Alikuja akachukua mama hata kabla hajazika Injendi, akaweka mama kwa ndege wakaenda na nganya Rien kwamba wanampatia kitu, walikuwa tembea naye kijana ni mzuri ya kufanya nomination, wakaleta Mudavadi akakuja akachenga chenga wakatupa kijana nje. Sasa wameshika wanasema yeye ni mjinga, hata wakienda kwa kura yeye mwenyewe haombi kura. Ni Faruku anaongea anatukana viongozi wa Western wote, alafu anaenda. Sasa mnapigia Faruku au mnapigia Ndakwa kura? Candidate nani? Hatutakubali kamwe tena sisi kama jamii. Hatutakubali vibaraka, hatutakubali projects, ndio? Saa hizi serikali ya Ruto inaishi Malava kwa sababu kuna by election. Kama ni watu wanataka kufanyia watu wote kazi, mbona hawajaenda kule Kabras East? Mbona hawajaenda kule Ikolomani? Mbona hawajaenda kule kwingineko Khwisero? Mbona wote wako tu hapa na makatapila na makatapila? Baada ya kura hizo makatapila za kuwanga mbali, mbali kila mahali. Baada ya kura wanafanya nini? Kwani sisi ni wajinga?
Sisi tunataka tutengeneze serikali mzuri 2027 ambaye itaangalia maslahi ya Wakenya wote, maana Wakenya wote wanalipa ushuru, si ndio? Hata hapa Malava ile pesa ambayo mnatoa mnatakana kuwa matajiri kuliko watu wote katika Western Province. Sasa watu wetu angalia, Mumias walinyonga, Pani Pepa wamenyonga, hiyo jinari yote ya pamba kule Malakisi wamenyonga. Miwa wamekataa kupimia kwa shamba, wanapimia kwa factory. Tunaambia pimia miwa kwa barabara, kwa barabara, kwa barabara, mnafika miwa ni nusu. Watu hawalipi ile miwa ambayo mbegu mnapewa zaidi nyasi. Mwaka wa pili hakuna miwa. Mnafanyia kazi muhindi. Muhindi huyo anaitwa Rai, siku hizi ni Bukusu Elder. Juzi aliongoza Lusaka, wakaenda kwa Faruku akikuja hapa anaongea Kibaluya Kikabarasi akitukana Khalwale. Nyinyi mtakubali maneno pale kwenda kutukana viongozi wa huko? Sisi hatuombi, we are demanding for respect, ndio? Hata kuja kuomba kura wakuja na heshima, ama namna gani watu wetu? Ama nyinyi mnaogopa? Nyinyi mnaogopa? 2027 ni mara tatu, Wakalenjin wamekuwa na president mara mbili. Ile jamii ambayo inatakana kutoa, wangapi wanakubali hiyo? Mambo ya kwenda kuomba wakati huu tunaenda kwa meza na panga, wanakata, wanakata, tuna wanakata tuna ile wamama wetu pia naona wale ambao wamefunga vitambaa wote, hata wajui saluni inakaa wapi. Wamama wetu pia waende kwa salon, si ndio? Hapana, vaa nguo moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Umasikini, si ndio? Kwenda kuchimba makaburi ati kazi ya Mluya, kazi ya watchman ati kazi ya Mluya, kazi ya uyaya ati kazi ya Mluya. Ng'ombe imekufa mwenye kuchinja ati ni Mluya. Hiyo mambo tumesema nini? People should stop laughing at us. Na wewe Panyako, wewe Panyako unaenda kuwa first born kwa hii resistance movement yetu tumesema tawe, si ndio? Watu wetu na Panyako, don't let us down. Maana Khalwale anajua watu wanapewangwa pesa, wanakuwa bribe, wanafanya hivi, fanya hivi, hata finance unapewa milioni 1 unasema yes. Ushuru inaenda wapi? Panyako, umesikia? Mimi siwezi kuja hapa kutoa jasho alafu tuchague vibaraka. Tutakubali maneno. Wewe Panyako, kuanzia sasa wewe ni project ya wananchi. Ama namna gani? Yeye ni project ya, ndio? Mala bandu be Ruto nende Faruku becha bakhilano chikura ezekelukile wae. Ati wanishinde mimi ndatorokea wapi? Wanasema natembea napiga tu kelele na hana watu. Mimi niko na watu ama sina watu? Wacha nione kwa mkono. Nikisema harambee, sema one time, si ndio? Harambee! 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 Nyinyi mko chonjo. Iko pesa inaletwa hapa na magunia. Hiyo pesa wapi vocha ambayo toa hii pesa ikaingia kwa gunia hawezi kukwambia. Hiyo pesa ni ushuru. Ikikuja hapa kula pesa. Kula pesa kwa Indakwa na Faruk, si ndio? Piga kura kwa nani? Kula kwa tumeelewana? Tunakula Kwa Indakwa, maana hiyo ni chakula yetu, si ndio? Kura ambayo ni haki yetu tunapigia nani? Na huyu ni mwanaume ambaye amepimwa akawekwa kwa ratili akapatikana hapo chojo, si ndio? Yeye ni kiongozi wa manurses wote Kenya, huyu ameongoza, si ndio? Ametosha hajatosha? Watu uzulu kama MCA. Yeye anataka kuwa MP na pia kuwa MCA. Inawezekana? Inawezekana. Sasa ile MCA tumemwachia ama namna gani? Hata tukuzi, hata tumnyang'anyi, hata tumpeleke kotini, wacha akae nayo. Ama namna gani? Hii ingine ya Malulu apatie nani? Apatie nani? Apatie set. Tuko pamoja watu wangu. Mimi nataka tupige tawe moja hapa hapa Kabras. Ruto akikuwa kule State House asikie. Na sisi tumeambia Ruto, Wakenya walimpatia nafasi ya miaka 5 kuongoza, imekuwa shida. Akaita Raila kuja kumsaidia kuongoza serikali, Raila pia mambo yakuwa mabaya, Mwenyezi Mungu akamuita, si ndio? Sasa tuko na serikali ya guesswork. Hatuwezi kubali serikali ipite 2027. Ikifika 2027 tunaenda kupiga kura ya kuondoa hii serikali, si ndio? Ili tukuwe na usalama mzuri, watoto wetu wasikuwa abducted na kuuawa kila siku. Ama namna gani? Ili ushuru rudi chini, si ndio? Ili mashule yetu ikuwe na capitation. Tukisema secondary school ni 22,000, term ikianza fees inafika kwa shule, watoto wetu wasifukuzwe kwa barabara kila siku. Tukisema tunaajiri walimu, hatuwezi kupatia wabunge barua, walimu wanaajiriwa equally for every Kenyan. Kwa sababu rais ameshindwa kuongoza taifa la Kenya. Ndiposa tunasema 2027 mambo ni sawa, si ndio? Tunasema nini? Tunasema nini? Mimi nataka tufunge, tupige tawe moja, tuite candidate wetu akuje aongee, aombe kura. Mimi niwapatie kitu kidogo mkule lunch, alafu tuende ama namna gani? Panda hapa bwana. Na mimi naona wale watu mko kwa miti mmenyamaza sana, kuna shida gani? Uko nyuma tuko pamoja. Tuko pamoja. Haya, wacha tufunge. Ninyi ni Waluhya, nikisema kitu mnasema tu tawe, si ndio? Haya, funga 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 funga. Hata huko nyuma funga, nataka State House isikie kwamba leo Kabras imeongea ama namna gani? Haya, funga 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 funga. Mambo ya kuchaguliwa viongozi. Kuchaguliwa viongozi. Faruku. Faruku. Matusi. Matusi. Kunyanyaswa. Kunyanyaswa. Uongozi mbaya. Uongozi mbaya. Umaskini. Uko chonjo sana. Sasa wacha Mheshimiwa Panyako atuambie akichaguliwa atawafanyia kazi namna gani. Karibu mheshimiwa.
Watu wa Malava leo tunataka Mheshimiwa Seti Panyako, wanasema mwenye anacheza na yeye mwisho kurarua. Wapi duru ya Mheshimiwa Seti Panyako?